Strength, my song, and I shout for joy.
Kwa hivyo nakukaribisha Dr. Belinda utusomee kitabu chote cha Wafilipi 1 mpaka 1 mpaka 30. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasoma Wafilipi chapter 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 30. Katika jina la Yesu nitawatangulia. Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili, tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Yesu Kristo. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu. Kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Maana Mungu ni shahidi wangu, jinsi ninavyowaonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo, miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia. Na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana, hali wakapata kuthibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kuthubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hawa wanamhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, naam, nami nitafurahi, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu, kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote, kama siku zote na sasa vivyo hivyo katika Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu.
Wow, nimepata namba yangu.
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi tena. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili, wala hamwaogopi adui zenu katika neno lolote. Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Mstari wa 30, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Amina.
Amina, ubarikiwe sana Sister Dr. Belinda, tunashukuru sana.
Kwa hivyo Sister Kanana, naomba tuanze hiyo first part, naomba uiweke hiyo part ya kwanza hiyo. Naomba scroll mpaka huko juu kwanza, huko tuanze. Kwa hivyo jamani, tuna mwalimu yuko tayari kutusikiliza. Naomba kila mtu aweze kushare kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwake. Kwa hivyo naomba kama tunaweza tukaweka hiyo mwanzo hapo, tukaweka the first part, tutaenda taratibu hivyo hivyo, ama in no particular order, jinsi ambavyo Bwana amekufunulia. Kama ungetuwekea hapo ingekuwa vizuri, tusaidie kutuguide. Kwa hivyo karibuni, kama utaratibu wetu mnajua, hii ni Bible study na leo tuko kwenye Wafilipi 1. Kwa hivyo ninawakaribisha jamani, hapa ninaangalia mikono nione ni nani ambaye yuko tayari kutufungulia. Umejifunza nini? Bwana anasema nini kuhusu Wafilipi 1? Karibu Bishop. Bishop Victoria, karibu.
Sorry, nilikuwa naongea peke yangu, nimejimute. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina kitu kidogo sana cha kuchangia katika mstari wa 6.
Amen.
Ni mstari ambao unanibariki, ni ambapo anasema, tumeenda sana, anaonyesha 30. Mstari wa 6 anasema kwamba, asante, anasema nami niliaminilo ndiyo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Paulo anawaambia waumini wa Filipi, na hilo neno huwa linanibariki. Unajua kazi nyingi tunazozianza sometimes tunakuwa tumezianza wenyewe, lakini when you are sure 100% kwamba kazi Mungu aliyoianzisha, Mungu ameanzisha kazi, Mungu hawezi kuanza kitu kikaishia njiani, lazima kimalizike. Unaona, na neno la Mungu siku zote maneno yake ni yes and amen. Anatuambia katika Isaiah 55 verse 11 kwamba the word which has been sent to him, he will never return back to him void. Si ndio? Lazima litimilize kile kitu ambacho amekinena, na huo mstari mimi huwa unanibariki. Amina.
Amen, Bishop. Mwingine, kuna mwingine aliye na cha kuchangia? Unaweza ukachangia popote, sio lazima mwanzo mwisho, popote ambapo Bwana ameweka moyoni mwako. Katika kitabu hichi cha Wafilipi umejifunza nini? Okay. Karibu Dr. Belinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimejifunza kwanza, naona kwamba kitabu kinaandikwa kwa ajili ya watakatifu. Na pale alipoanza anasema ameandikia watakatifu wote katika Kristo, baadaye amekuja kusema na maaskofu na mashemasi. Kwa hiyo kama ameandikia watakatifu, ina maana haya mambo yanatuhusu mimi na wewe, kwa maana sisi tumetakaswa na damu ya Yesu Kristo. Alafu nikajifunza pia shukrani ya Paulo. Paulo ukisoma ule mstari wa kuanzia wa 3 pale mpaka nafikiri wa 5, anaposema anamshukuru Mungu kila anapokuwa anawakumbuka wa watu kila siku anawaombea, anasema sala zake kwa furaha kwa ajili ya hawa watu ambao wamesema ni kwa sababu ya ushirika wao katika kuieneza Injili tangu hiyo siku ya kwanza mpaka hiyo siku alikuandika hata hiyo leo. Kwa hiyo nikawa nani tu ndani yangu kwamba okay, kumbe kuna watu ambao weza tumeshirikiana nao katika mambo mbalimbali ya Injili ya Kristo. Lakini je, tunapowakumbuka what do we do? We just remember them fondly and that is it. Lakini tunajifunza hapa kwamba yeye anapokuwa anawakumbuka hao wengine, anamshukuru Mungu, anawaombea. Tena anasema sala zake kwa furaha, sio kama obligation. Ina maana anakuwa anasikia raha, furaha ndani yake kuwaombea hawa watu ambao wamekuwa na ushirika nao katika kuiombea, amini katika kuieneza Injili. Kwa hiyo najifunza kwamba kumbe Tunatakiwa bado tuwa tunaendelea kuombeana watu ambao tunashirikiana nao katika kazi ya Injili in whatever capacity. Tunapoendelea kukumbukana, basi tunatakiwa tuendelee kuombeana. Amina.
Amen. That is powerful. Karibu CEO.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimenyosha mkono lakini nimeona Dr. Brenda ni kama ameongea point na mimi nilikuwa ni hapo hapo, sitaongea sana, sijekuwa najirudia, lakini nilikuwa nataka tu kwenye ushirikiano, kitu ambacho nimejifunza zaidi kwamba ni ndio, yani katika ushirikiano kwenye kazi ya Mungu ni alama ya mwili wa Kristo, ya mwili mmoja wa Kristo. Kama tunavyojua, yani katika mwili kitu kimoja kama kikiwa kimeharibika ina affect mwili wote. Kwa hiyo na kwenye mwili wa Kristo ni hivyo, hata kuna maandiko na kwa hiyo cha muhimu hapa mimi my take ni ushirikiano ambao pia Paulo anaonyesha na waumini katika kazi ya Mungu, na ikiwa kama ni mwili wa Kristo, na nikapata andiko la First Corinthians 3:9, First Corinthians 3:9, Wakorintho wa kwanza 3:9, kwa maana sisi tu washirika pamoja na Mungu, ninyi mmekuwa shamba la Mungu, jengo la Mungu. Kwa hiyo kila mara tuendelee kuombeana na kushukuru kwa ajili ya ndugu wa Kristo, yani na ndugu wa Kristo, shukuru Mungu. Yani simaanishi ndugu, yani familia, yani sisi ni familia as Christian, ni familia moja, tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kumbuke kuombeana na kumshukuru Mungu na kushukuru hata kwa watu, yani kumwambia mtu individual na kushukuru. Amen. Amen.
Amen. Na mimi nina mambo mawili tu kuongezea on top of hayo yote mliyosema. Yaani kikubwa zaidi mimi ninachokiona kwenye hichi kitabu ni upendo, yaani upendo na kufurahia katika kila jambo, kwa sababu tunaona kwamba Paulo alivyokuwa anaandika hichi kitabu alikuwa yuko katika mazingira magumu, alikuwa kwenye kifungo na alipata hiyo opportunity. Kwa hivyo, lakini kikubwa chote kwamba tunaona kwamba hata kama alikuwa anasubiri kifo na anajua kwamba sentence iliyokuwa juu yake, watu wanaomchukia, lakini katika vitu vyote hivyo, yaani Paulo yeye kikubwa alichokuwa anaongelea, alikuwa anaongelea furaha, joy na rejoicing, kwamba katika kila kitu, kwa sababu alijua kwamba upendo wake yeye na upendo wetu sisi, kitu ambacho namshukuru Mungu ni kwamba tunapookoka Yesu anatupa upendo na amani ambayo ni tofauti. Yaani hata kama storms of life zina rage kiasi gani, bado unakuta moyo wako una amani, una furaha. Kwa hivyo central message ya Yesu ninamshukuru Mungu ni kwamba ni huu upendo ambao kwamba upo siku zote, kwamba hautegemei na relationships ama kitu chochote kinachoendelea duniani, lakini ni kwamba upendo haubadiliki, ni kama upendo wa Yesu haubadiliki, na kutokana na upendo ndio hata injili iliweza kuendelea zaidi. Na point nyingine ya mwisho hii kabla sijampa Bishop, ni kingine ni kuhusu yeye Paulo aliona kwamba kingine ni kwamba umuhimu wa kuhubiri injili. Hii pia ilikuwa ni message ambayo ilikuwa very important ambayo naiona hapa, kwamba yeye aliona kwamba despite ya chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, yeye Paulo hakujali kwamba, kwa mfano kama sisi tunapopata tu discomfort kidogo, unapoumwa, si umefanywa nini, yani you don't think about God, you don't think about kuhubiri neno la Mungu. Lakini yeye Paulo hata kwamba he was in chain, hata kama kwa sababu alikuwa kwenye house arrest, lakini yeye aliona kwamba yani kikubwa zaidi hakujali kwamba amefungwa hajafungwa, lakini kikubwa zaidi aliona kwamba neno la, yani primary message yake ni kwamba injili lazima iendelee. Lakini pia hapo hapo anasema kwamba wengine wanamhubiri Yesu out of selfish ambition na rivalry na kuweza kuleta trouble katikati yao, lakini yeye kwenye Philippians 1:18, lakini yeye anahubiri out of a good motive. Kwa hivyo pia kingine najifunza ni je, why are we preaching Christ? Tunamhubiri Yesu ili tuonekane kwamba tuna gift, tuna talents, ama unamhubiri Yesu upate hela, ama unamhubiri Yesu ufanyeje? Lakini yeye Yesu huyu Paulo alikuwa anasema kwamba yeye kikubwa zaidi alikuwa anamhubiri Yesu not out of any selfish motive, lakini because of the love of God and because of what God has done in his life. Karibu Bishop.
Asante moderator, naona umeongelea pointi niliyotaka kuongea, lakini mstari wa 15 anaongea kwamba wengine wanahubiri Kristo kwa husuda na mashindano, lakini wengine kwa nia njema. Ndio hicho nilitaka kuongezea kwamba sio Wahubiri wote, yani si kila mtu anayehubiri Kristu ana moyo safi. Sasa hapa Paulo anafichua kuwa baadhi ya watu wanahubiri Injili kwa wivu, kwa husuda, kwa mashindano, kwa nia mbaya pia. Unajua, it's the only Mungu peke yake ndo anajua the motive behind watu wanaotaka kusimama mbele na kushuhudia kama kweli ni moyo unaotoka kwa Kristu Yesu, si ndio? Kama alivyosema moderator. Lakini kuna cross reference za huo mstari. Mnakumbuka tuliposoma kitabu cha Mathayo, tulisoma katika Mathayo 7, anasema watu wanaotenda kazi za Mungu lakini hawana uhusiano wa kweli naye, si ndio? Unajua, alafu tukisoma Wakorinto wa kwanza pia 3:12 anasema kila kazi tunayoifanya, kila kazi tunayoifanya hapa duniani itajaribiwa kwa moto. Unajua ni msingi wa Kristo huo. Pia last week nafikiri kuna mtu alimention hii script ya First Samuel 16 kwamba Mungu huwa haangalii sura, huwa haangalii mwanadamu kama tunavyoangalia. Mungu huwa anaangalia moyo. Amen.
Ni sana, naona hakuna mikono mingine. Karibu mwalimu.
Amina, asanteni sana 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 kwa michango. Nimefurahi kusikia namna ambavyo watu wamejifunza kwenye hiki kitabu cha Wafilipi, na nishukuru tena kwa kupata wasaa mwingine mzuri wa kujifunza. Wakati natengeneza msingi wangu, nilianza na andiko la Wakorinto ambalo Paulo huyo anaongea, anasema nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili nipate kuishiriki pamoja na wengine. Kwa hiyo nikatengeneza foundation yangu kwenye kushiriki, na nikasema nitaita kushiriki mambo yenye tija. Na baada ya kusoma mtaweza kuona vitu ambavyo Paulo kwenye hiyo sura ya kwanza tu unakutana na kitu kina ni Injili, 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 Injili. Ndio maana andiko langu la msingi ni Wakorinto, hiyo unaweza ukaniwekea kwenye hiyo screen. Anasema nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili. Sasa nikazungumzia kushiriki. Ili nisiende mbele, nataka nianzie kwenye Wafilipi 1 ambapo niliahidi kuna vitu nitakuwa nitavirudia mbeleni. Kwenye kitabu cha Wafilipi. Nenda tu mbele kwenye slide sijini ya 8. Slide ya 8. Hizo zingine nitazirudia huko mbeleni ili tuanze kuchambua kitabu, twende direct hapo. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili nitasoma hapo. Kabla ya kusoma nataka nitengeneze hii foundation. Paulo aliwafanya Wafilipi kuwa moja ya familia zake pendwa. Ni watu ambao aliwapenda. Leo tunapozisoma hizi nyaraka au barua kwa lugha nyingine, barua wakati anaandika Paulo hakujua hata kama itakuja kuwa Biblia. Hakujua kwamba itakuja kukusanywa. Yeye alikuwa anaandika barua kama ambavyo mimi leo naweza nikamwandikia barua mke wangu, naweza nikawaandikia barua ukoo wangu kijijini, naweza nikawaandikia barua marafiki zangu niliosoma nao. Ndicho Paulo ambacho alikifanya. Ndio maana zinaitwa nyaraka, barua. Kwa wakati Paulo anaandika hizi barua ndo zinafanana utangulizi wake na hivyo, lakini Paulo anawaandikia Wafilipi akiwa gerezani, akiwa kifungoni. Anaandika barua 4 akiwa kifungoni, na akiwa kifungoni mmoja wa watu aliowaandikia ni Wafilipi. Kwa mtu akiwa kwenye nyakati ngumu atawasiliana na wale watu kwake ambao ni wa muhimu sana. Kwa hiyo Wafilipi inaonyesha namna gani walikuwa ni watu wa muhimu kwa Paulo, kwa kiwango ambacho yupo kwenye nyakati ngumu, ni mmoja wa watu anawakumbuka kwa kuwaandikia barua. Kwa anaandika mstari wa kwanza na wa pili ambao tumesoma, anasema Paulo na Timotheo, slides ya 8 kama unaelekea slides. Anasema Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeona kwamba Paulo anaandika hii barua, kuna mchangiaji mmoja amesema anaandika kwa kanisa, haandiki kwa wapagani. Hii barua ujumbe wake ni kwa watu waliomwamini Mungu, kwa watu wanaoamini kama mimi na wewe. Kwa hiyo namna tunavyoisoma inabidi pia tuireflect kwamba tumeandikiwa kanisa. Sasa na kwa kuwa tumeandikiwa kanisa, wengi huwa tukizisoma Biblia tunaweza tukafikiri wameandikiwa mataifa, watu wengine. Kwa hiyo tunaitumia, unasikia nini, tutahubiria sawa, tutafanya nini, lakini ni muhimu sana kwamba kutambua kwamba aliandikiwa kanisa. Sasa hii Hii barua anaoandikia kanisa, kwa nini anawaandikia? Turudi kwa Paulo wakati anaandika barua zake mbalimbali. Paulo ameandika barua nyingi sana, na kwenye hizo barua alizoandika aliandika kwa watu binafsi na kwa nyingine aliandika kwa makanisa. Mojawapo ni hii ambayo anaandika kwa kanisa ambalo Filipi. Sababu ya kwanza ya Paulo kuandika, anaandika barua hizi kuonya, kukaripia na kukemea baadhi ya mambo yaliyokuwa yanatendeka baada ya yeye kuondoka. Kwa alipokuwa akiondoka, akipata habari, feedback anazopewa, Paul anaandika barua. Kwa hiyo ukisoma barua nyingi sana za Paulo, anaandika, anaonya, anakaripia, anakemea. Hiyo ndio ilikuwa la kwanza. La pili, alikuwa anaandika hizi barua au nyaraka kurekebisha baadhi ya mafundisho potofu yaliyoingia baada ya yeye kuondoka. Kuna mafundisho potofu yaliyoingia, kwa mfano kwenye kanisa la Kolosai ni moja ya kanisa mafundisho potofu yaliingia, kanisa la Korinto. Kwa anaandika kurectify yale mafundisho potofu yaliyoingia. Ila ajabu, kwenye barua nyingine Paulo anatumia lugha ngumu sana, anatumia lugha ngumu kwenye hao makanisa. Kwa mfano anawaandikia Wagalatia, Wagalatia 3:1 anasema, enyi Wagalatia msio na akili. Hayo ni maneno magumu mno kumwambia mtu. Imagine mtu amekuandikia barua, rafiki yako, ndugu yako, anakuambia kwamba huna akili, kwamba ni lugha ngumu. Tough. Tunaisoma kirahisi kwa sababu tunaisoma sasa hivi, lakini haikuwa lugha nyepesi, ilikuwa ni lugha nzito, ni lugha ngumu. Paulo alikuwa amekasirika, Paulo alikuwa hajapendezewa na vitu vinavyoendelea Galatia, kwa kiwango anachoambia msio na akili, ni tusi kubwa sana, ni lugha ngumu mno. Lakini nyingine anawaandikia Wakorinto barua, anaambia kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwepo hata kwa mataifa. Yaani kanisa la Korinto kulikuwa kuna dhambi zinafanywa na watu ambao wapo kanisani, hata kwa mataifa hazipo. Ukiendelea kusoma hapo, anasema kiasi kwamba mtu anatembea na mke wa baba yake kwenye hilo kanisa la Korinto. Kwa hiyo anaandika, anatumia lugha ngumu kuandika. Lakini anapofika kwa Wafilipi, Paulo anaandika tofauti. Kuanzia mwanzoni kabisa anaandika tofauti. Kwa moja ya kitu kilinifanya nitamani kukichimba kitabu cha Wafilipi ni mistari minne ya mwanzo. Paulo anaandika kwa namna tofauti nyaraka zote. Hii yuko gerezani, anawaandikia Wafilipi, haandiki kurekebisha fundisho, haandiki kukemea, haandiki kuonya, anaandika in a very lovely way. Kwa anasema hivi, namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Paulo hakuwa anamshukuru Mungu kila akikumbuka kila kanisa, ni specific kwa Wafilipi. Sasa swali lilikuwa la kujiuliza, yani kwamba inakuwaje Paulo kila akiwakumbuka Wafilipi anamshukuru Mungu, sio akiwakumbuka Wagalatia, sio akiwakumbuka Wakorinto ambao inafika hatua anaambia mna dhambi, sio hivyo. Anaongelea Wakolosai ambao mafundisho potofu wameyakumbatia, wameyaingiza na kacha yao ndani ya kanisa. Kwa Wafilipi anaandika kwenye lovely way, anaandika kwenye namna ya tofauti. Anasema namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Swali la kujiuliza sisi, hivi kuna watu huwa wanamshukuru Mungu kila wakitukumbuka? Kuna mchangiaji ameongelea hapo, hauwezi ukamshukuru Mungu kwa kila unayemkumbuka. Kuna watu mtu akitukumbuka anamwomba Mungu, Mungu msaidie alipe deni langu. Kuna watu akikumbukwa mtu anafunga, anakemea kwamba utapeli uishe, yaani kila akikumbuka. Je, kuna watu wakitukumbuka wana uwezo wa kumshukuru Mungu? Wafilipi walikumbuka kwa kiwango ambacho Paulo anamshukuru Mungu. Kwa ni sisi kuanza kuiangalia sasa, hii ni Wafilipi. Sisi Wafilipi wa leo, kanisa la leo ambalo ni mimi na wewe. Je, kuna watu wana ujasiri wa kumshukuru Mungu kila wakitukumbuka? Kwamba nimemkumbuka Razia, nimemkumbuka Pam, kwamba nimemkumbuka hivi na Mungu asante kwa kunikanisha na Pam. Tangu nimekutana naye maisha yangu yamebadilika. Watu wanaweza kawa na ujasiri wa namna hiyo. Kama hawana, maana yake tuna jambo la kujifunza kwa Wafilipi, kwamba kila Paulo alipowakumbuka Wafilipi alimshukuru Mungu. Lakini namba mbili anasema siku zote kila niwaombeapo ninyi nikisema sala zangu kwa furaha. Ndugu zangu, hii ilinichangamotisha sana. Je, kuna mtu akiniombea ataomba kwa furaha au ataomba kwa maumivu kwamba nimemtapeli, kwamba ataomba kwa maumivu sitimizi ahadi ambazo niliahidi, kwamba ataomba? Je, ni kweli anaweza akaomba kwa furaha?
Kwamba akimkumbuka Makwaya anasema wow, Mungu asante kwa Makwaya, he is such a kind man, he is such a good feeling, amenihusika. Je, ana ujasiri mtu wa kumshukuru Mungu na kuomba kwa furaha? Watu huwa wanaomba kwa ajili yetu, lakini je, huwa wanaomba kwa furaha? Huwa wanaomba kwa namna ambayo ni nzuri? Kwa Paulo anawaambia Wafilipi, na anaongea maneno akiwa gerezani, akiwa sehemu yupo kifungoni, lakini bado kifungoni akiwaombea Wafilipi, anafanya maombi kwa furaha, akiwakumbuka anamshukuru Mungu. Kwa Paulo anaiandika hii kwenye namna ya tofauti sana. Sasa nilizungumza nikasema, kwenye hiki kitabu nazungumza kuhusu kushiriki mambo yenye tija. Kuna mambo kadhaa Wafilipi ambayo walishiriki pamoja na Paulo. Mojawapo ya jambo ambalo Paulo anawaonesha umuhimu wa Filipi kwenye kushiriki ni kushiriki mambo yanayokuza mahusiano yako na Mungu. Mambo yanayokuza mahusiano yako na Mungu. Sasa nitaruka, nitaiacha sura ya kwanza, nitaenda kwenye sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Paulo anaonesha namna gani mahusiano yetu na Mungu ni ya muhimu, kwamba yatashiriki. Sasa Mungu anaheshimu na kuyapa kipaumbele mahusiano yake na wewe kuliko huduma yake aliyokupa ndani yako. Sura ya kwanza tutarudi hapo, anaonesha umuhimu wa Injili. Lakini mbele Paulo anaongea kitu ambacho kilikuwa kiwe cha kwanza, mahusiano yetu sisi na Mungu kabla ya kuhubiri hiyo Injili. Ile dhamira ya ndani, kuna mchangiaji mmoja amesema hivyo. Kwa hiyo mbele, ndio maana natamani kitabu niwe naenda mbele na kurudi nyuma. Filipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema hivi: lakini mambo yale yaliyokuwa ya faida kwangu na yalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Kwa ukisoma huo mstari wa 7 sema na alihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Maana yake nini? Kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya mahusiano yangu mimi na Kristo, mambo mengine yoyote kwake ni hasara. Hata kuhubiri Injili, kama mahusiano yake na Kristo sio mazuri, kwake ni hasara. Ndio anasema naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Kwa neno kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, anazungumzia mahusiano. Anaendelea anasema, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Paulo anatuonesha namna, anawaonesha Wafilipi umuhimu au namna ya kuwa na mahusiano yao na Mungu vizuri. Tutafanya huduma, tutaimba, tutahubiri, tutatoa sadaka, tutafanya nini, lakini hayo yote yeye anahesabu kama mavi, kama mahusiano yake na Mungu sio mazuri. Kwa hiyo kwenye mambo ya kushiriki ni kama anawakumbusha Wafilipi, anawaambia ndugu zangu, ni kweli tunashiriki hivi, lakini mahusiano yetu na Mungu ni jambo la msingi na la muhimu sana kushiriki. Ni jambo la msingi na muhimu sana kushiriki.
Umenunua?
Sasa jambo lolote au mambo yoyote yanayokusogeza karibu na Mungu, ni ushauri wangu tu mdogo, shiriki. Kitu chochote kinachokupeleka wewe karibu na Mungu, shiriki. Sasa hapa it is beyond karama na vipawa ambavyo anafanya, shiriki. Sasa sitaki kukaa muda mrefu hapo, nataka niende kwenye jambo lingine la muhimu lenye tija la kushiriki. Kuna mtu wiki iliyopita niuliza ni mambo gani yenye tija.
Special kitu.
Sasa
Huyo mama Mkami anayetajwa tajwa.
Oh, oh, sorry Sister Kanana, naomba uwamute watu.
kuna mtu anaongea natamani tumute.
Naomba uendelee mwalimu.
Kwa hiyo nitazisema kwa haraka ili nije kurudi kwenye sura ya kwanza, tuendelee na ile system yetu ya VBV. Moja ya mambo mengine la pili la kushiriki, shiriki mambo yanayostawisha familia zako. Shiriki mambo yoyote yanayostawisha familia zako. Ukishashiriki mambo yanayokuza uhusiano wako na Mungu ni muhimu mno. That's number one.
kabla ya kuhubiri, kabla ya nini. Lakini namba mbili, mambo yanayostawisha familia zako. Una familia nyingi, kuna familia nyingi, mtu anaweza kawa na familia. Kwa mfano, VBV ni moja ya familia. Kwa mambo yoyote ambayo yanashirikishwa na VBV ni muhimu kushiriki, kwa sababu wewe ni mwanafamilia. Kwamba tunasoma hiki, tumepeana assignment ya kwenda kusoma kitabu cha Wafilipi, shiriki kwa sababu ni familia yako, ni jambo la familia yako. Ni muhimu sana na fahari kuona familia zako zinastawi. Kama wewe ni mwanafamilia, una wajibu wa kuwa sehemu ya kustawisha hizo familia. Sasa familia ya kwanza ambayo ni ya muhimu kushiriki kuistawisha vizuri ni familia yako ya karibu, mke, mume, watoto. It is very important kushiriki kwenye mambo yanayostawisha hiyo familia, kama ni mume, ni mke, ni watoto. Sasa Paulo anazungumza kwenye Timotheo sura ya wa kwanza 5:8, anasema lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani walio wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Yaani ni mbaya kuliko ambaye hajaipokea Injili. Kwamba family anakazia tu hapo. Kwa hiyo ni familia, kwamba ni mbaya. Kwa hiyo familia zako zote na nyingine ni muhimu sana kushiriki. Zipo familia nyingi, kanisa unaloabudu ni familia, that's the family. Kuna mambo humo ya kanisani, shiriki, usiwe mtu wa kupasha viti joto na kuondoka tu. Be part of that family. Eneo unaloabudu lina athari na mchango mkubwa wa maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo ni muhimu kushiriki. Kwa hiyo Paulo anawaandikia Wafilipi kwa habari ya namna ya kushiriki kwenye familia yao. Anasema sasa Wafilipi sura ya pili 3:4. Kwa hiyo mnarudi kwenye 3 sura ya pili mstari wa 3 na wa 4, anasema hivi Paulo kwenye Wafilipi. Anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Kwa anayowaambia hawaambii mataifa, anaambia familia yake ya Filipi kwamba you guys msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Achaneni na mashindano, achaneni na majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kwa hiyo ni familia. Ni familia ya Paulo anaonyesha namna gani ya kushiriki, namna gani anashiriki. Sasa nataka turudi, nimeenda hivyo kwa haraka kwa sababu nataka turudi sasa kwenye sura ya kwanza ili angalau nistiki hapo kwenye hiyo sura ya kwanza. Tunarudi, niliishia mstari wa pili. Sasa nataka tuendelee kwenye Wafilipi 1 wa kwanza 3 hadi 5. Moja ya mambo ya muhimu ya kushiriki ni Injili ambayo ndo tunaiona sasa kwenye sura ya kwanza. Unaweza ukaniwekea slide ya 15, ndo kitu nachokizungumza hapo. Slide ya 15 sio hiyo. Shiriki kwenye kuhubiri Injili, yes. Nataka hiyo sura ya kwanza. Paulo anaonyesha namna ya kushiriki Injili. Tulisoma ile Wakorintho, nami nafanya mambo yote. Sasa mstari wa 3 anatoa sababu. Anasema namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo ninyi nikisema sala zangu kwa furaha. Sasa anatoa sababu kwa nini huwa anamshukuru Mungu na kwa nini huwa anatoa sala zake kwa furaha. Hiyo sababu ndio inayomfanya amshukuru Mungu kila akiwakumbuka na aombe kwa furaha. Sio sababu nyingine yoyote, sio kwa sababu walikuwa ni Wakristo, hapana. Sio kwa sababu walikuwa ni waamini, ni watakatifu, hapana. Biblia iko very open, anasema kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili. Hiyo ndiyo sababu inayompelekea Paulo akiwaombea Wafilipi furahi. Hiyo ndio sababu inayomfanya Paulo kila akiwakumbuka Wafilipi afurahi. Na anasema hivi, tangu siku ile ya kwanza hata hivi leo. Sasa nataka niwarudishe kwenye utangulizi wangu ambao sikuumaliza. Nitamani ningeumalizia leo, tungeenda haraka haraka. Sasa nataka niwarudishe. Niliwaambia Paulo kwenye ile safari yake ya pili ndio anafungua kanisa la Filipi. Anavuka Makedonia. Filipi ni Makedonia. Anafanya, yuko na Luka, yuko na Timotheo. Ndio maana kwenye hii barua anaandika yeye na Timotheo kijana wake, kwa sababu ndio alikuwa naye wakati anafungua kanisa la Filipi. Ndio alikuwa naye kwenye siku ya kwanza wanaenda kufungua. Alikuwa yeye, Luka, Timotheo na kuna watu wengine hapo. Sila alikuwepo hapo. Sasa kwenye hiyo safari Paulo alipovuka Ndo anasema tangu siku ile ya kwanza. Kwa nini anaita siku ya kwanza? Filipi ndo lilikuwa kanisa la kwanza, lilikuwa ni kanisa la kwanza Ulaya kufunguliwa na Paulo. Kwa Wafilipi walivyoielewa injili ya Paulo, wakakubali kushirikiana naye kuieneza kwenye bara la Ulaya. Ndo anasema kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza injili. Kwa hiyo Wafilipi hawakuishia tu kuokoka, Paulo hakufungua tu kanisa, lakini alienda mbele, hawa Wafilipi wakashirikiana naye kueneza injili kwenye nchi zingine za Ulaya. Kwa Wafilipi ndio walikuwa watu wa kwanza kufungua. Wafilipi ndio walisponsa injili ya Paulo kwa Wakorinto. Wafilipi ndio walisponsa injili ya Paulo kwa Tesalonike. Kwa ukiangalia ramani utaona anapotoka Filipi ndo anaenda Tesalonike, ndo unamwona anaenda Korinto, anaenda hapo kuna bandari moja ipo kwenye ramani, anatoka hivyo. Kwa anapoandika hivi kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza injili, ndio utagundua masponsa viboko wa injili Paulo kwenye bara la Ulaya walikuwa ni Wafilipi, na kuna makanisa walikuwa yana hela kuliko Wafilipi. Filipi ilikuwa ni kanisa kadogo sana kulinganisha na makanisa mengine. Kuna makanisa walikuwa na karama kama Wakorinto. Wakorinto walikuwa na makarama, lakini hawakuwa wataalamu kwenye kueneza injili. Kwa Paulo kwenye mstari wa 3 hadi wa 5 anasema kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza injili tangu siku ile ya kwanza hata hivi leo. Sasa nataka turudi kwenye mstari wa 6 ambapo kuna mmoja ameusema ni mstari wake anaupenda. Ila kabla ya huko nataka niwarudishe twende Methali sura ya 24 mstari wa 21. Nataka nikazie kushiriki. Methali sura ya 24 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na watu wenye kigeugeu. Sasa hapa Wafilipi hawakuwahi kumgeuka Paulo. Wakorinto walimgeuka Paulo. Wakolosai ndio maana Wagalatia hadi anaandika barua ngumu, na nyinyi nani amewaroga? Hii sio injili inayowaletea. Inafika sehemu ni kwenye Wakorinto nadhani Paulo anawaambia ikiwa mtu mwingine yote atawaletea injili tofauti na hii, hata kama ni malaika na alaaniwe. Yaani Paulo kwake injili it was a big issue. Na moja ya kanisa lilimuelewa Paulo ni Wafilipi, ndio maana anafurahi akiwaombea, anaomba kwa furaha, akiwakumbuka sasa, Mungu asante, hawa watu wameelewa what it means of gospel. Kwa Methali ni moja andiko nalipenda, anaposema wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Ndugu zangu, ni heri ushirikiane na mtu mwenye msimamo hata kama hana msimamo mzuri kuliko kushirikiana na mtu ambaye ana kigeugeu. Mmeongea hiki, mmekubaliana hiki, anaondoka. Kwa mtu mwenye hekima, Suleiman anaandika hayo maneno, anasema mche Bwana, mahusiano yako na Mungu, that's number one. Ndio hiyo, mche Bwana na mfalme. Sasa wala usishirikiane. Sasa unashirikiana na nani? Unashiriki nini? Kwa Paulo anavyoandikia wa Wafilipi anaonyesha namna anavyoshirikiana. Sasa nataka turudi tuendelee kwenye mstari wa 6. Nataka maana dakika 50 hapo nijibu maswali na tuendelee kidogo. Ningepiga mstari moja moja, naangalia tuendelee mstari wa 6. Kama unaweza kaniwekea hayo mambo gani yenye tija, niamua niachane na huo utangulizi ili tubaki na Biblia. Kama unaweza kaniwekea ile, okay, hii hapa nimepata Wafilipi, ni Wafilipi mstari wa 6. Nataka nisome wa 5 nimeusoma, tunaenda mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema hivi, nami niliaminilo ndilo hili. Paulo anawaambia anachokiamini, anasema nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu. Sasa tunarudi kwenye context. Paulo anawaandikia Wafilipi na anawashukuru kwa ajili. Sasa anasema nami niamini alianza kazi njema. Kazi njema ni ipi anayoisema Paulo hapa? Tukisoma tutapata mafunuo. Kazi njema inaweza ikawa ni kuona watoto yatima, ni kazi njema.
Kutoa sadaka kwa ajili ya kanisa lijengwe ni kazi njema, lakini kazi njema anayoimaanisha hapa Paulo ni Injili. Biblia inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa kila kiumbe. Kwa hiyo anasema nami niamini kwamba yeye alianzisha kazi njema mioyoni mwenu. Hiyo kazi ipi aliyoianzisha kwa Wafilipi? Kazi ya kueneza Injili. Anasema ataimaliza hata siku ya kuja kwake Kristo. Ndugu zangu, tunatakiwa tuhubiri Injili mpaka Yesu anarudi. Yesu hajarudi, tutaendelea kuipiga Injili, tutaendelea kuhubiri kwa watu. Kwa na Paulo anaamini hiyo kazi njema ambayo Mungu ameianzisha kwa Wafilipi ya kuieneza Injili, anaamini ye ataimaliza, yani ataimaliza mpaka atakapokuja Kristo. Ndio maana mstari wa 7 anasema vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu yote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili. Umeona, anarudia tena katika kazi ya kutetea Injili ambayo ndio kazi aliyoianzisha mioyoni mwa Wafilipi na kuithibitisha, ninyi nyote mlishirikiana nami neema hii. Mlishirikiana nami neema hii. Neema nini? Injili. Kwa I just want to challenge, ukisoma hiyo ya Wafilipi hiyo kwanza yote unakutana ni kuhubiri, ni Injili, ni Injili, mmeshirikiana nami, maana Mungu ni shahidi wangu jinsi mnavyomuonea shauku nyinyi nyote katika mambo, katika moyo wake Kristo. Yaani Paulo anaongea maneno matamu kwenye hii sura ya kwanza kwa Wafilipi, lakini kinachomfanya aongea maneno matamu sio kwa sababu Wafilipi ni watakatifu, no, sio kwa sababu Wafilipi ni wanampenda sana Mungu tu, no. Kuna watu walikuwa wanampenda Mungu sana, kuna watu ni wanaomba sana, kuna watu ni wanatoa pepo. Ila Wafilipi hawakuwa na mambo mengi, kazi yao ni kueneza Injili. Yaani Injili tutaona huko mbeleni tunapoendelea kuisoma hadi anafungwa. In fact Paulo alipokuwa kifungoni, Wafilipi walituma watu kwenda kumpelekea mahitaji. Tutaona hapo huko mbeleni. Kwa hiyo anaendelea mstari wa 8 anasema, maana Mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyoonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Anaona shauku, anaonea raha. Yote anayoyafanya anafanya kwa sababu ya Injili ambayo hawa Wafilipi wanaishiriki. Anazungumzia na mstari wa 10 na anasema mpate kuyakubali yaliyo mema ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Mstari wa 11 anasema hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo kwa utukufu wa sifa ya Mungu. Matunda ya haki tunazungumzia Injili. Sisi haki tunaipata kwa kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu maana yake umeamini Injili. Na moja ya matunda ya haki ni utakatifu, ni kwenda mbinguni. Anasema kwa utukufu wa sifa ya Mungu. Anasema mmejazwa matunda ya haki, utakatifu, na tunatakaswa, tumeokoka kwa imani. Kwa hiyo tunahesabiwa haki kwa imani, tumeokoka kwa neema kwa njia ya imani, kwa hiyo tunahesabiwa haki. Kwa matunda ya haki yote yanayotokana na haki, tunasema matunda ya haki yote ni zao la Injili. Anasema lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yamenitokea zaidi kwa kueneza Injili. Mstari wa 12, kwa kueneza Injili. Kwa ukisoma hiyo sura ya kwanza, yani Paulo anakomaa Injili. Injili. Anasema mambo yote yaliyonipata yamenipata kwa kueneza Injili. Ngoja niongee kitu kimoja alafu nitarudi hapa. Nimepewa mpaka dakika hizo 8. Naomba nirudi kwenye slide yangu ya juu kule. Kuna slide kwenye utangulizi kabla hata hatujaanza hiyo sura ya kwanza, nilitaka nitoe kuna kitu kimekuja moyoni mwangu ambacho natamani nikifanye. Yes. Mambo gani muhimu kuyajua kabla ya kushiriki? Nataka niongelee hivi alafu nitaconnect na Injili. Wiki iliyopita nilizungumzia mambo ya muhimu kuyajua. Hapa kuna mambo kuyajua kama hujashiriki. Kwa kama unashiriki Injili inabidi ujue haya mambo matatu. Jambo la kwanza ni nini nitashiriki na nitashiriki na nini sitashiriki. Nini nitashiriki na nini sitashiriki. Kwa hata kwenye Injili unatakiwa ujue, ndio pale Paulo anazungumza. Kuna mmoja alikuwa anachangia pale, anasema tunatakiwa tuhubiri Injili kwa moyo safi.
Ila Paulo yeye alikuwa wazi, anasema hata kama mtu anahubiri kwa fitina Injili, yeye anashirikiana naye. Hata kwa fitina, kama anahubiri Injili na watu wanaokoka, anasema yeye atashirikiana naye. Ukiusoma ule mstari, kuna mtu aliuelezea akauelezea off kidogo, nataka tuangalie huku chini chini. Wengine wana mstari wa 15 anasema hivi kuanzia 15, wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina. Kubali Paulo hakatai kwamba kuna watu wanahubiri kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Kwa anaweka makundi yote anayakubali. Kuna kundi linahubiri kwa husuda na fitina, na kuna kundi linahubiri kwa nia njema. 16 anaendelea anasema hawa wanamhubiri kwa pendo. Kwa kuna mwingine hawa wa nia njema wanamhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. 17, bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakizani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Kwa hiyo wanahubiri kwa fitina, wanajua wanamkomoa Paulo, ndio anachosema, wakizani wanaongeza dhiki za kufungwa kwangu. Sasa mstari wa 18 unaposoma Biblia unatakiwa uwe makini kwenye maneno yanayoandikwa. Anauliza swali, yadhuru nini? Yaani kwake anasema kwani kuna shida gani yani mtu akihubiri ili mimi niumie? Yadhuru nini? Ndio anachouliza. Anasema lakini kwa njia zote. Hiyo neno ndio la muhimu sana hapo. Lakini kwa njia zote kuzisema, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Hicho ndio cha muhimu. Iwe kwa njia zote, iwe ya hila au ya kweli, muhimu injili inapigwa. Na kwa hiyo nafurahi. Kwa hiyo Paulo anafurahi, iwe ni kwa hila, iwe ni kwa kweli. Kama ni injili inayohubiriwa ni injili, yeye anafurahi. Sasa kuna definition ya injili ambayo Paulo anayo. Anasema nami nitafurahi, nami nitafurahi. Kwa Paulo watu walikuwa wanahubiri kwa fitina wakiamini hata kasirika, ila anaona watu wanaokoka, yeye kwake anafurahi. Kwa njia zozote, cha muhimu injili ihubiriwe. Ila injili ya namna gani? Anasema isiwe tofauti na ile ambayo tumewaletea. Kwake ugomvi ulikuwa ni hapo, na in fact Paulo alipambana na waliohubiri injili poto, yani waliohubiri vibaya injili kuliko alivyopambana na wazinzi na watukanaji kwenye kanisa. Alikomaa, alishindana na watu wanaohubiri doctrine mbovu kuliko ambavyo ndio maana hata kwenye Wakorintho anaambia kuna dhambi ambayo hata kwenu kuna
Kwa Paul ana
na injili anasema yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa sababu hiyo nafurahi. 19 sema maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa kwa Roho wa Kristo, kama vile nilivyoitazamia. So mpaka hapo next week nitakwenda tena mbele nyuma, nitajitahidi nipitie na zile introduction ambazo sijazifanya niwe naziingiza ili tukielewe kwa uzuri kitabu cha Wafilipi. Naamini mpaka hapo somehow I don't know kama nitakuwa nimepita kwenye uchambuzi kama mnavyotamani au la, ila naomba nirudishe mjadala, naheshimu muda wenu, na kama kuna maswali nimemtengenezea mtu, this is the right time kwenye kuchangia, kuongezea, na nitajibu maswali. I will be glad to kusikiliza maswali na michango yenu. Karibu moderator.
Mina mwalimu, asante sana, Mungu akubariki sana. Nilikuwa nimekupa mpaka 55, naona umeamua kutubarikisha dakika 2. Ubarikiwe sana. Ndio sifa ya walimu, ni timekeepers wazuri. Haya jamani, mmesikia kuanzia utangulizi na kushukuru sana, umefafanua, umerudia pia na last week ili weza kutusaidia kutupa muktadha zaidi.
Asante.
Okay, tumejifunza mambo ya muhimu, mambo gani muhimu ya kuyajua kabla ya kushiriki, alafu mambo ya tija pia, alafu na kingine okay. Kuna okay, pengine utatuambia pia kuhusu kuna barua mbalimbali hizo ambazo bado umeziruka kidogo, okay, lakini but you'll come back. Haya jamani, kuna maswali jamani, maswali, tutumie huu muda vizuri. Una take away gani? Karibu Bishop.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mungu akubariki sana Mwalimu Makwaya kwa somo zuri la leo.
Tumebarikiwa sana.
Amina, asante sana.
Mungu akubariki sana. Ningependa kuuliza swali kuhusu kushiriki. Unaona ulivyoelezea kushiriki kwamba ni kitu ambacho kinakuza mahusiano yetu na Mungu, lakini nataka kuuliza swali. Unajua huduma za sasa hivi unakuta mtu mmoja una huduma more than five or six, pamoja na kwamba ni huduma za Mungu na unashiriki mambo yanayofaa kama ulivyotuambia ni familia.
Sawa.
Nina familia moja, mbili, tatu.
Sawa.
Nasemelea huduma hiyo moja, mbili, tatu.
Yes.
Nina huduma tatu hapa UK, nina huduma tatu Tanzania, nina huduma tatu Marekani, nina huduma tatu. Kwa kushiriki kwangu hizo huduma ninaweza uwezo ukafikiria kwamba, yani ninakuuliza swali, inaweza ikasababisha pia, pamoja na kwamba ninashiriki na ni mambo ya Mungu na ni huduma zinazostahili, nafikiria kwamba inaweza ikamfanya mtu akatoka, yani uhusiano wake na Mungu ukapungua,
Wow.
ukachukulia zile huduma as idol. Sijui kama umenielewa swali langu.
Nimekuelewa sana na ndio maana jambo la kwanza sikutaka kuingia huko kwa sababu nilitamani niende na system ya hiyo VB, ila jambo langu la kwanza nililoliongelea kwenye ushirika nilisema ushirika wako na Mungu. That was number one. Na nikamuonesha kwenye kitabu cha Wafilipi ni sura ya mbele ya 3, Paulo anasema ya mambo yote yaliokuwa mazuri kwangu. Yaani maana yake ni kuhubiri Injili, inaingia kwenye mambo yote. Mambo yote unayoyafanya hayafikii uzuri wa kumjua Kristo. Neno kumjua Kristo ni ushirika wako na Mungu. Kwa hiyo ushirika wako na Mungu ndio jambo la kwanza kabla ya huduma yoyote, kabla ya chochote. Kwa hiyo ushirika wako, ndio maana kwenye barua ya Wafilipi, pamoja kwamba Paulo anawasifia Wafilipi kwenye kushiriki Injili, ila anawakumbusha kwamba uhusiano wako na Mungu ni jambo la msingi kabla ya karama yoyote. Hilo ndio kosa unachokisema, ndio kosa walifanya kanisa la Korinto. Kanisa la Korinto walikuwa na vipawa na karama nyingi sana. Ukisoma sura ya 11 ya Korinto wa kwanza, ya 12, unaona Paulo anajitahidi ana address changamoto iliyotokea Korinto. Anawaambia yani hivyo watu huyu ananena, kila mtu alikuwa anataka kunena kwa lugha, kufanya nini. Kuanzia sura ya 13 anawapa solution. Anawaambia nijaposema kwa lugha za wanadamu kama sina, anawaambia cha kwanza ili utumie hizo karama ambazo Wakorintho walikuwa wanapambana nazo, anawaambia uwe na upendo. Ndio kuna mchangiaji alisema kwenye Wafilipi anaona upendo. Ukiondoa upendo umeondoa Injili. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwa hiyo ukishazungumzia upendo, neno lolote kwenye Biblia linalosema upendo, sio yote kwenye Biblia ukiona upendo, maana yake ni mahusiano. Sio tu kwenye Biblia, popote pale neno upendo linapotamkwa ni relationship, good relationship. Ukiondoa upendo umeondoa mahusiano mazuri. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu ndicho kitu cha kwanza kushiriki. Kwa hiyo ningekuwa nafuata mtiririko wa somo langu huku, tungetembea hapo kwenye ushirika wako na Mungu ambao ni Paulo anauelezea sana kwa kina. Kabla, kwa hiyo tungeruka sura ya kwanza, tungeenda ya tatu, alafu ndio tuje turudi ya kwanza, kwa sababu namna kilivyopangwa, mimi ni mwandishi, waandishi wote tunaandika kwa, kuna vitu tunavipeleka mbele, kuna vitu tunavipeleka nyuma. Kwa mfano kitabu cha Waebrania, ili ukienjoy, anzia kusoma sura ya mwisho kurudi huku. Sasa Paulo anaandika ili kisiboe kukutengenezea hiyo. Kwa angekuwa anaongea na Wafilipi hivi, anatoa na cha kwanza, msisitizo wake mkubwa anasema nahesabu mambo mengine kama mavi kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo. Mahusiano yako na Mungu ni ya msingi kuliko karama yoyote ulionayo. Ndio maana anasema nijaposema kwa lugha ya wanadamu na kama sina upendo. Upendo ni mahusiano. Utasema zile upendo wa usudu, upendo wa utakabala, utafuti mambo yake yenyewe. Upendo utafuti mambo yake yenyewe. Ni mahusiano, unakubali wengine, una hivyo. Lakini sura ya 14 anatoa solution ya pili. Anasema anazungumzia akili. Kwa hiyo cha kwanza wa Korinto anawaambia hizo karama ili mzifaidi kwenye ushirika wenu lazima utumie upendo. Namba mbili anawaambia utumie akili. Ndio sura ya 14 ya kitabu cha Wakorinto. Baada ya 13 ile inaita sura ya upendo. Sura ya 14 anazungumzia mambo ya akili. Anasema nitaomba kwa lugha, nitaomba kwa akili pia. Nitaomba kwa lugha, nitaomba kwa akili pia. Akili. Na anasema ni heri niongee maneno matano kwa akili kuliko maneno 10,000 kwa lugha. Kwamba sasa kanisa la sasa hivi changamoto tunaweka akili pembeni.
Nimezungumzia kwenye slide yangu ya 5, nikasema mambo gani muhimu kujua kama kushiriki. Niliongelea la kwanza tu, ni nini nitashiriki, nini sitashiriki. Namba 2, nitashirikiana na nani? Inahitaji Roho Mtakatifu, inahitaji akili. Namba 3, sema nitashiriki kwa namna gani? Umetaja huduma kama labda Uingereza, wapi, huko kote unaweza ukashiriki, ila ukashiriki kwenye namna tofauti tofauti. Kwa mfano, mimi nina principle yangu ndogo ya kushiriki mambo ya harusi. Mwezi huu nina watu kama watano, mwezi wa 9 na wa 10 wanaooa. Kwa hiyo nakaaga chini na mke wangu, namwambia mke wangu, hawa wote tutashiriki, ila tutashiriki kwa namna tofauti. Huyu tutashiriki kwa kumuombea na tutakuwa waaminifu kwa tutaomba kuliko tunavyoombea wao wengine. Huyu tutashiriki kwa kwenda, huyu tutaenda kwenye harusi yake. Huyu watatu tutashiriki kwa kutoa mchango, tutatoa mchango. Huyu tutatoa mchango. Huyu wa nne tutanunulia kitabu cha ndoa. Kwa hao wote watano tumeshiriki, lakini tumeshiriki kwenye namna tofauti, au nimetumia akili. Na huwa nawaambia mimi niko very open, namwambia ndugu yangu, kwenye harusi yako nitashiriki kwa kuja, sitokuchangia. Kwa hiyo nakuwa kadi. Kwa mwanzoni mke wangu akawa anasema unakuwa tu hashi. Naambia no, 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 no. Kila mtu hatuwezi tukashiriki sawa, nitashiriki kwa namna gani? Kwa na wewe hizo huduma zako zote ziwe ni Tanzania, ziwe ni wapi, unatakiwa ujue namna gani utashiriki. Tutaona mbeleni tutakapoendelea na hili na kitabu chetu, tutasoma kwenye Warumi nafikiri anasema watahubiriji wasipopelekwa. Kwa kuna mtu anashiriki injili kwa kupeleka, wala haendi, ila kuna mtu anashiriki kwa kwenda. Kuna mwingine anashiriki kwa kuomba. Sasa hapo inaingia akili. Kwa hiyo unaweza ukajikuta vyote unavishiriki na vyote vikaenda, ila kwa namna tofauti tofauti. Lakini cha kwanza ni ushirika wako na Mungu, ni wa muhimu mno kuliko kazi yake. Mungu anaheshimu ushirika wetu na yeye kuliko vipawa na karama vyote alivyotupa. Nafikiri nimejibu na zaidi. Napenda maswali yananifanyaga nihubiri nifundishe ambazo sijavipanga.
Amina, asante mwalimu.
Na mimi nina maswali na okay, naangalia hapa maswali kabla mwingine hajaomba. Sijaona mkono hapo mwingine. Ndio naona Wafilipi umewasifia sana. Okay, ngoja niulize swali langu alafu Sister Kanana atakuja. Naona Wafilipi umewasifia sana. Je, kuna mambo mengine ambayo Wafilipi pia Paulo alitoa caution? Kwa sababu ndio alisifiwa kwamba wao walikuwa the first church, walieneza Injili, walikuwa ni kanisa dogo lakini hawakuwa na mahela mengi, lakini walishiriki sana hata kwa kuhubiri Injili. Je, kuna chochote ambacho Paulo alitoa caution kwa hawa wa Filipi? Alafu pia na mambo mengine gani ambayo wewe katika ku review uliona kwamba mengine ambayo ni ya tija ambayo pia Wafilipi walipaswa kuzingatia? Alafu ukimaliza kuja Sister Kanana.
Okay. Okay, sasa swali lako ni very good question. Kwenye slide zangu yapo question ambazo Paulo alizitoa. Zipo. Tunapoendelea kukisoma, tuna wiki 3 zimebaki, tutazionyesha hizo. Kwa hiyo naomba tuliache kwa sababu tunaendelea kusoma, na kwa sababu wote na tukitoka sasa hivi mtu akienda kusoma ataviona, ataona kabisa. Najua kuna mwanga ambao tumeupata, tutapata. Kwa hiyo naomba nisilijibu sasa hivi kwa sababu liko mbeleni. Na mambo gani mengine ambao walishiriki na walifanyaje, na kuna vitu aliwahusia, kuna vitu vipo pamoja kwamba aliandika barua ya kuwashukuru. Ipo aliandika barua ya kuwashukuru na kuwaonyesha namna anavyowapenda, wala sio kuwaonya, kuwakanya, kuwakemea, kuwakaripia, no. Ila nitakuonesha hayo mambo mengine kama hayo nimeonyesha la kwanza, mahusiano yao na Mungu, kushiriki. Kuna vitu za familia humo, kuna ishu za kazi zipo humo ndani yake. Tutazionyesha wakati tunapoendelea kujifunza.
Amen. Sister Kanana karibu.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mtumishi. Kwa kweli tumejifunza, tunaangalia jinsi makanisa ameyafungua Paulo, amefungua Korintho, amefungua Filipi, tunaona na makanisa mengine ambayo umeongelea. Kinachoshangaza Wafilipi wanampenda Paulo na Wakorintho kama wakumuelewa, yaani kama hawakuelewa kile alichokuwa anakileta. Inaonyesha jinsi gani wanadamu wanapopokea information, wanapokea message, wanapokea ujumbe. Kanisa zima ambayo lilikuwa linasaidiwa kutoka kanisa lile kubwa, ndio inaonekana kwamba ndio halikuelewa ule upendo ambao Paulo alikuwa anauleta kuonyesha kwamba hii injili ya Yesu ni kweli, lakini wao hawakumuelewa. Na tunaona jinsi gani, nashukuru ulivyoongelea kuhusiana na jinsi gani alivyokuwa anatoa wakala mbalimbali kutokana na jinsi kanisa lilivyo. Kwa kanisa la Wafilipi linapenda, linaonyesha upendo, linaonyesha ushirikiano. Anafocus kwenye haya mambo kwa wakazania kwamba kazaneni katika huo upendo na ushirika. Haleluya. Nyongeza tu katika yale uliyosema kwa kweli
Wow, thank you, thank you.
huo, yeah. Amen.
Asante sana, asante sana kwa hiyo addition. Ni very true. Tungekuwa tunaangalia hayo makanisa moja baada ya nyingine, yani kwenye ile zile ramani ukiangalia anapopita, moja factor pia ni culture na aina ya watu ambao amewakuta hilo eneo. Viongozi wa hayo makanisa wanamata sana, kwa sababu mmoja ya mtu aliyechunga kanisa la Filipi aliachwa alikuwa ni Timotheo. Sasa tukimdadavua Timo unaweza ukamuelewa vizuri sana, yani hivyo. Na kuna mwingine ambaye alipita hapo, kuna watu kadhaa, nikija next week naweza nikawaorodhesha hapo watu waliopita. Leader ana mchango mkubwa sana wa kanisa la mahali linafanya nini. Kwa hiyo unachokiongea ni kweli kabisa, kuna mama kanisa ni makubwa, kuna watu wana hela lakini hawakuelewa moyo. Sasa Wafilipi waliuelewa moyo wa Paulo, waliuelewa moyo wa Kristo, waliuelewa moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu hatamani kuona hata mmoja apotee. Kuna sehemu Biblia inasema hivyo, hatamani kuona hata mmoja apotee. Na tukifika kwenye hiyo level, kuna aina hadi ya maombi tutaacha kuomba. Kuna walokole, kuna maombi tunaomba, yani sisi walokole tunapenda tunaua watu, tunafanya nini kwenye maombi, lakini Yesu hapendi hata mmoja apotee, hata mmoja. Kwani yule ambaye unamchukia akafikiwe na ile kweli ya Kristo. Ndio maana kuna watu wana dhambi, wanasema yaani waovu hawafi, hawafi kwa sababu Mungu anatamani waokoke, wasiende motoni, ni muuaji ni nini, lakini anatamani ahubiriwe. Na mimi na wewe ndio wa kuwafikishia hiyo Injili, na huo ndio moyo wa Wafilipi.
Amen, amen. Kuna mtu mwingine ana swali? Pengine mwalimu, kama sioni mkono mwingine, kuna kitu cha kumalizia pengine katika hii chapter ambayo pengine umeona hujamalizia, ama kuna kitu cha next kabla hatujamaliza, nakupa nafasi umalizie kama kuna kitu ambacho pengine ungependa kushare zaidi kwenye hiyo chapter kabla hatujamaliza. Umejimute, nafikiri kama unaongea umejimute.
Okay. Okay, sorry. Kuna mstari nilikuwa naangalia hapa kwenye PC. Mstari wa 21 na 22 ni moja ya mistari pendwa kwenye Biblia. Watu wanakuwa na mistari yao pendwa. Moja ya mstari pendwa ni huo 21, nasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Paulo anaposema kuishi ni Kristo, Kristo alileta Injili, yaani kwamba akiishi atahubiri Injili, akifa anaenda mbinguni. Kwa kwake ni faida. Na ndio maana anaendelea 22, sema ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi. Matunda ya kazi gani? Kuhubiri Injili. Basi nitakalolichagua silitambui. Ninasonga katika mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi. Bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Kwa ajili yenu nini? Tunashirikiana kuieneza Injili. Kwamba ndo anasema nami nikitumainia hayo najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwepo pamoja na nyinyi hapo. Kwa hiyo ninamalizia kwa kusema kwamba tutaangalia sura ya kwanza, hii sura ya kwanza tutakuwa tunarudi tunavyozidi kwenda, nitakuwa nawarudisha huko, ila nitaka niwaoneshe namna ambavyo Paulo alikuwa anaifia Injili. Ukisoma hiyo sura ya kwanza utauelewa moyo wa Paulo. Paulo amemimina moyo wake kwenye vitabu vyake vyote kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Wafilipi. Na ndio maana ile Wakorintho tulioanza nayo anasema nami nafanya mambo yote sio moja kwa ajili ya Injili, ili nipate kushiriki pamoja na wengine. Hao wengine mmoja wao ni Wafilipi. Aliwaambia Wakorintho, kumbuka Wafilipi ndio wanaofungua makanisa. Kwa anawasema ila hawasemi kwa kuwataja, anashiriki pamoja naye. Anasema nyinyi nanyi, Tutasoma huko mbeleni, kuna mstari anasema ni nyinyi peke yenu Wafilipi ndio mmeshirikiana na mimi, ni kanisa lenu peke yenu. Tutaona kwenye sura ya pili, sijui kama sura ya 4 huko mbeleni. Unless otherwise, Mungu awabariki sana. Kama niwatie moyo, tukisoma tu kitabu chote, tukisoma kitabu chote inakuwa rahisi, ninavyoenda mbele na kurudi nyuma inaturahisishia kuwa pamoja, hata tunavyoenda kwenye hiyo mistari ambayo mmoja mmoja kama ambavyo tunafanya. Sio kitabu kikubwa, ni kitabu kitamu sana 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 sana. Ndio maana nimeshawishika hata kukiandikia kitabu kwenye hawa Wafilipi. Unless otherwise, Mungu awabariki. Kama kuna ene vitu ambavyo havieleweki, please msisite kunirejea ili tuende pamoja. Hizi Jumamosi tatu zilizobaki ziwe za baraka kwenye kitabu chetu hiki cha Wafilipi.
Amen. Asante sana mwalimu, tunashukuru sana. Kwa hivyo jamani, wote mlioshiriki, kama kuna maswali ambayo pengine umeshindwa kuuliza, naomba utawasiliana na sisi. Unaweza tu ukayatuma kwenye ukawasiliana na sisi, either unaweza ukatuma kwenye group and then tutayakusanya, ama ukanitumia mimi ama ukamtumia Pam, tutayakusanya yote alafu tutampa mwalimu ili atakapokuja kwenye the next session Wafilipi 2 ayajibu hayo maswali, alafu ataendelea na chapter 2. Kwa hivyo naomba nikukaribishe dada Ayua, naomba umuombe.
Asanteni sana kwa kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako. Na kujia katika jina la Yesu Kristo. Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye mpya. Nisaidie nikufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.